Kamfungwa mjelajela, wanaumia watu wengine kabisa. We mjelajela amepewa mpaka ruti. Kaambiwa wewe unatoka Mbeya, ukifika hapo Morogoro, kula na Dodoma, Dodoma nena Mboka Manyema. Yaani amepitishwa njia zile zile. Si unaona watu walicheza na Berkane mpaka akaenda kukagua pichi. Mtu kaenda kukagua mpaka pichi ya Hassan Mwinyi. Anakuja hapa sasa akifungwa utasema tawi la Yanga. Ndio maana nakwambia vilio vimesikika huko Arusha, Manyoni, Dar es Salaam kwa wachawi wekundu wekundu tu huko.
Lakini wanasema jana nyinyi ndio mliumia baada ya kufungwa Singida. Iweje leo waumia wao?
Yaani afungwe, yaani umfunge Singida ufanye sherehe useme Yanga tumeumia.
Kwani hamjaumia?
Yaani Singida msimu huu amefungwa na timu ngapi? Amedraw na Namungo, Namungo akachukulia kawaida. Yanga tumemfunga, tumepeta kawaida. Kadraw na Azam, kusikia Azam kina Hashimu Ibu wa kitambo. Ukiona timu yako inashinda 2-1 dhidi ya Singida, unashangilia, jua huko hatarini wewe kupoteza mechi nyingine za mbeleni hapo. Na jana kama sio huruma za waamuzi, kwa sababu waamuzi walikuwa wanategemea mpaka mtu afe kwenye box ndio waweke penalti. Mmeona wote ni mashahidi kilichokuwa kimetokea. Sema sisi hatuangalii mechi zao. Uzuri wa Yanga bwana, sisi tunashinda kwa swaga. Wewe utang'ang'ania, si umenyongwa, umepata alama tatu za shida. Sisi Yanga tunashinda mechi zetu. Ndio maana mimi nilikuwa nawaambia watu pale, hata ifike dakika 90 Yanga tujapata goli. Sisi hii mechi tunachukua alama tatu, tunarudi kujipanga kwenye mchezo unaofuatia. Wote mkawa mashahidi hapo. Tumechukua tatu, tunarudi kujipanga. Sasa ukianza kuichambua Yanga anacheza mpira mgumu. Yanga sijui nani kiwango kimeshuka. Tunaenda kuwa timu ya kwanza kuchukua ubingwa tukiwa tunacheza mpira huo huo mgumu wachambuzi mnaosema. Tunaenda kuwa timu ya kwanza kuchukua ubingwa. Mechi zetu tunashinda kwa swaga. Anafuata nani? Huyo. Nimewaambia, nimewapa option wachambuzi, waandishi wa habari. Vilio vimekuwa vingi. Kuna wachezaji Yanga wamekuja kupiga picha, hawachezi, wana viwango kuliko wanaocheza. Tumewaambia iteni jopo lenu wote mnaotoa vilio kwa nini hawachezi, pangeni kikosi cha Yanga kuanzia golini mpaka kwa mshambuliaji wa mwisho. Hicho kikosi tuko tayari kumwambia mwalimu Pedro Goncalves, tunaomba kocha, tunaheshimu maamuzi yako, lakini tunaomba wachezaji watu wanalia hawachezi, tunaomba wacheze dhidi ya Azam, na Azam anapasuka.
Azam anapasuka Benjamin Mkapa.
Azam anapasuka Benjamin tena kirahisi kweli kweli. Who is Faisal? Who is Faisal? Faisal ni mchezaji bora wa nchi. Sema mchezaji bora wa kwangu mimi ninayemtambua. Faisal hawezi akawa mchezaji bora wa nchi, hajawahi kuchukua tuzo ya MVP kwenye ligi. Anakuwa vipi mchezaji bora wa ligi? Wachezaji bora wa ligi wanaonekana wale kina Peodoh Zouzoua, wanakupa day after day after day after day. Nani wewe mchezaji chenga moja? Mchezaji tokea amekuja anazidiwa magoli mpaka na kina Rushaina kwenye timu yake. Yaani beki kwenye timu yako ukiona na magoli mengi kuliko wewe winga, jua kuna sehemu panapwaya. Kwa hiyo hao wachezaji unaowataja ndugu yangu sio kina Libasagwe kina Faisal ni wachezaji wa kawaida. Jadu, sisi sasa hivi tumeshasema hatutaki mpira wa kuvutia. Yanga tushaanza kucheza mpira wa kuvutia tokea miaka na miaka, tokea kampa kampa tena. Yanga kina Pacome ya msimu jana. Msimu huu tunataka tuchukue tatu, tukuache Instagram unachambua. Tukienda kucheza na Azam, kabla ya kuanza kuichambua mechi ya Azam, uje useme Yanga anacheza vibaya kipindi cha pili, naona akienda kupoteza. Kipindi cha pili tunakufunga. Hata Azam siwafichi, watacheza mpira mkubwa, lakini matokeo ya mwisho Yanga ni mshindi. Kingine na cha mwisho Jadu, nawapa pole Tanzania Prison. Wamezungushwa, wamehangaishwa kwa kuto kuzingatia sheria za mpira wa Tanzania. Wewe kwa sababu eti Simba naye anakwambia nenda Tabora, na wewe unawasha gari unaenda Tabora. Nani alikagua uwanja wa Tabora? Nani alikwambia utaenda kucheza Tabora? Tuliwaambia hii Yanga ni timu kubwa. Yaani hii Yanga ni mamlaka ya mpira Tanzania, utake usitake. Sasa wewe Tanzania Prison, ushaona ule mchezo wa kupanga kete pa pa pa. Sasa kwenye msimamo wa ligi ukizipanga keti, ukimswap tu KMC pale chini, anaanguka Tanzania Prison. Tanzania Prison umtunishie misuli Yanga Afrika. Yanga Afrika hao wenyewe waliowaambia waende Tabora, tuliwalazimisha wakaja Zenji. Yanga hii tushamchezesha Ndanda mara mbili Dar es Salaam. Tuliwaambia tuwezi tukapewa ubingwa huko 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 sijui wapi na Ngwanda sijaona. Leta kombe Benjamin. Ndanda alicheza mechi home and away uwanja wa Mkapa. Itakuwa huyu Prison ambaye anaelekea kushuka. Sisi ndo Yanga sisi tunaweza tukaamua hata mechi ya Azam irudi hapa Dodoma. Tunaweza, kwa sababu kwa Mkapa kuna sababu, uwanja si umefungiwa. Kule wenyewe unajua dressing room wanakuwekea kamera kule kwao Chamazi. Tunaweza tukawashawishi bodi ya ligi tukawaambia bwana sisi ni Yanga. Tukisema sasa hivi tujitoe tuende ligi ya Burundi, hii ligi mtabaki na aibu. Kama hiyo timu mnaoitegemea mpaka ishinde kwa kubebwa. Sisi Yanga tukiamua ligi ya Burundi nini kitatokea? Kwa hiyo sisi tuna mamlaka hata kuiamisha hiyo daadabi ije ichezwe hapa ardhi ya Dodoma. Na